Lakini kitu kikubwa ambacho watu wanajiuliza ni kwamba Miloud hajawashtua mabosi wa Yanga, asalie. Aliingia Februari 5, miezi 4 imemtosha, na ndani ya miezi hiyo 4 amechukua taji la ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, amechukua pia taji la CRDB Bank Federation Cup pamoja na Muungano, by the way tunaweza kusema hivyo. Na inawezekana alikuwa makubaliano, kwa sababu kuna watu wanaojiuliza ameshindwa kushawishi, lakini tukienda mbali zaidi inaonekana ilikuwa ni kama makubaliano, bwana tumalizie huu wakati ambao umesalia.
Mm. Ah. Mm.
Lakini kwenye wakati ambao umesalia, kuna baadhi ya makocha huwa wanashawishi mabosi. Namkumbuka Ole Gunnar Solskjaer ndani ya United alipewa kipindi kifupi tu, lakini akakitumia kushawishi mabosi wa United.
Mm. Lakini pia kuna makocha, kuna yule kocha nani yule wa Chelsea aliochukua nao ubingwa wa UEFA Champions League, Roberto Di Matteo, Muitaliano.
Roberto Di Matteo.
Yeye alikuwa ni kocha ambaye hata kwenye usaidizi hayupo.
Yes.
Na alishawahi kupita kama mchezaji ndani ya klabu ya Chelsea na alikuwepo sehemu ya benchi la ufundi ndani ya klabu ya Chelsea. Lakini kocha mkuu wa kipindi kile nakumbuka alivyoondoka
Alikuwa Andres Villas Boas. Mreno, alikuwa na miaka sawa na kina Didier Drogba, John Terry.
AVB. Tena yeye alikuwa ni mdogo, alikuwa na miaka 33, anawafundisha wachezaji na miaka 34 na 35.
Yeah, alikuwa ni mdogo na 35. Yeah.
Lakini Di Matteo kaichukua timu, kimecheza mechi kubwa tena na Barcelona, watu wengi wakiwa wanaamini Chelsea inaenda kutolewa na Barcelona, imeifunga nandi Barcelona, wakaenda hadi finali ya UEFA Champions League na Bayern Munich, wakachukua taji lao la kwanza. Baada ya hapo tajiri Abramovich akamruhusu aendelee na kibarua. Kwa hiyo kuna wapo walimu ambao huwa wanafanya mabadiliko. Unaweza ukapewa mkataba mdogo tu, mwisho wa siku kocha wa Argentina yule pale, yule si alikuwa nandi, yani aliondoa, alikuwa kocha msaidizi mwenzie akafukuzwa, naye akaambiwa sasa wewe tunakupa kwa muda, baada ya hapa kibarua anakuja mtu mwingine.
Scaloni.
Lakini mechi chache na wachezaji wakamtetea kina Lionel Messi. Kocha mwingine ambao tutakuwa tuna kumbukumbu naye, kocha hata wa sasa wa timu ya taifa ya Uhispania, na yeye pia alipewa kibarua kwa muda baada ya kuondoka Luis Enrique.
Hata mwenyewe Hamdi Miloud 2015 alipatiwa, alianza akiwa kama kiateka msaidizi tu, amepewa timu na kocha mkuu hakuwepo kwa wakati huo.
Akiwa na Msiaja.
Msimu ulivyomalizika amefanya vizuri, baadaye akakabidhiwa timu na tukaona ameifikisha fainali, na
Ya michuano ya CAF Champions League.
miongoni mwa kitu ambacho kilikuwa bora kwa upande wake ni namna ambavyo alienda kuwa kocha bora. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukalazimisha ukabadili upepo, lakini kwa hichi ambacho walikuwa wako nacho Yanga ni kama walimchukua kwa ajili ya kuwavusha sehemu ambao wanataka, na baada ya hapo ni kama wameona kabisa kuna vitu viwili haviendi katika njia moja, na ndio maana hata ukija kumwangalia kocha mwenyewe inawezekana amesoma alama za nyakati kwamba kwa wakati huu kama upande huu hawajanipa statement ya kueleweka, na hapo hapo anajua hiki ni kipindi ambacho lazima kama unataka timu mpya ukubali ofa ambazo zinakuja ili uende ukaanze pre-season, tengeneza kikosi chako ili baadaye isionekane kuna changamoto kwamba umefika kwenye timu ambayo imeshasajili wachezaji, wewe mwalimu hujapata room ya kuweza kuingiza maingizo yako ambayo yatakuwa yanaendana na hitaji la mifumo yako pamoja na mbinu zako.
Yes. Yeah. Haviendi pamoja. Kuondoka kwa yes.
Mimi nafikiri nikirejelea kwenye malengo ya Young Africans wakati msimu huu unaanza, naweza nikatafsiri namna ambavyo pia Miloud Hamdi ameondoka. Walianza wakiwa na mwalimu Miguel Gamondi, lakini Yanga walijieleza wazi kwamba wao wana nia ya kufika mbali zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Huu ni msimu wa 4 mfululizo Yanga wanatoa taji la NBC, lakini pia kombe la CRDB.
Yeah.
Kwa hiyo unaona fika kwamba katika misimu kadhaa iliyopita haikuwa tunasema target yao kubwa, kwa sababu domination ama ule utawala wa ndani walikuwa tayari wamekwisha ushika.
Wandani, yeah.
Ndio maana Yanga kutoa NBC ama CRDB sio story kubwa.
Sasa shida yangu mimi ipo kwa Miloud mwenyewe. Ni kama yale maneno yamethibitika kwamba ni kocha mzuri lakini hashtui kwa namna ambavyo mbinu zake.
Hapana.
Kwa nini wamemwacha?
Sasa
Mimi sasa kwenye kumwacha hapo kuna mawili.
Kama ni kocha mzuri unawezaje kumwacha?
Kwenye kumwacha tukumbuke naam.
Kuna mawili. Mfano Sad Ramvish alipata ofa nzuri kule anakoenda kuliko Young Africans.
Akaondoka kuliko Young Africa.
Kwa hiyo yawezekana labda Miloud
Sio kwamba Yanga walimwacha.
Subiri kwanza.
alichukua akilipwa Young Africans.
Hili la Miloud limeanza mapema ya kwamba huyu
Yani iko hivi
Labda kocha
Tunamaliza naye tu msimu.
Aliweka misimamo yake. Unamkumbuka kuna kocha Chelsea alikuwa anaitwa Guus Hiddink.
Guus Hiddink.
Yule Mrusi yule alikuwa ni caretaker wa Chelsea.
Yaani Chelsea ikifukuza mwalimu wanamalizia msimu, yeye alikuwa anaitwa.
Yeye alikuwa anakuja.
Sio zaidi ya misimu miwili na
2015 na 2000 na ngapi?
2009 alitoa kombe la FA.
Naam.
Baada ya kufukuzwa kwa mwalimu
Sasa swali langu ni waulize, tumalize huu mjadala.
Nilikuwa nataka kuzungumzia sifa ya huyu mwalimu. Chelsea walikuwa wanamhitaji sana, lakini yeye alikuwa akija anafanya vizuri, anaondoka zake. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kuzungumza. Na kwa Miloud hatuwezi tukajua kama Yanga ndio amemwacha au yeye ndio ameondoka. Lakini pia kingine, Yanga walikuwa wanataka mtu wa project, ndio maana walimtaka Sead Ramovic. Sasa tuangalie Miloud, wao walikubaliana naye watengeneze project au aje amalize msimu. Hapa kuna vitu viwili. Labda Miloud mwenyewe pia ameona kwamba baada sasa ya kuchukua mafanikio yote nihitaji pesa kubwa zaidi.